Shauku ya kuikomboa Afrika iliyopotea, nia thabiti ya kuinua Afrika iliyoanguka na morali ya kuifanya Afrika ya thamani tena. Haya yote yalitafuna mioyo ya mashujaa wa Afrika na kuwafanya wapoteze uhai wao mapema zaidi kuliko vile ilivyodhaniwa. Bara la Afrika liliitwa bara la giza na wageni, lakini hata hivyo tunasema ya kuwa bara la Afrika liliwahi kupotea au lilipotea. Lilipotea kwa namna gani? Jina langu ni Emmanuel Morton Chanya na leo nitakutafsiria historia hii. Bara la Afrika liliitwa bara la giza kwa sababu wageni ambao walifika Afrika kwa mara ya kwanza hawakufahamu chochote juu ya Afrika. Hivyo kwa kuwa hawakufahamu taarifa zozote juu ya Afrika, wakaamua kuliita bara la giza, kwani hakuna kilichokuwa kinafahamika juu ya bara hili la Afrika. Lakini tunasema ya kwamba Afrika ilipotea, na tutaeleza hili kwa kutumia mfano ulioelezwa na mwanafalsafa aliyefahamika kama Plato, akitumia Theory of Forms. Na katika Theory of Forms alieleza kwa mfano ufuatao, ya kwamba nafsi ni kitu ambacho ni halisi na hakifi, kwani kinaishi siku zote hata milele. Lakini nafsi ni kamilifu pia tangu pale ambapo iliumbwa na kuingia ndani ya maisha ya mwanadamu, lakini hupoteza ukamilifu wake pale ambapo huingia ndani ya mwili, ambapo Kigiriki huitwa soma. Baada ya kuingia ndani ya mwili hupoteza ukamilifu wake. Hivyo falsafa inahitajika ili kurudisha nuru tena ya nafsi, ili nafsi hiyo iweze kuwa kamilifu. Akaenda mbali zaidi akitolea mfano wa pango. Watu ambao walifungwa katika pango, miguu pamoja na shingo zao zilifungwa zikitazama mbele peke yake, ambapo zilikuwa zinaona vivuli tu. Kwa kuwa nyuma yao kulikuwa na mishumaa, hawakuwahi kuona mwanga wa jua hata siku moja. Na mmoja wao alipotolewa katika pango ili kuletwa nje kuona vitu katika sura halisi, basi macho yake yalikuwa hayawezi kuhimili kuona vitu hivyo. Macho yake yalikuwa hayawezi kustahimili nuru iliyotokana na mwanga wa jua. Na hata alipoambiwa ya kwamba vitu vile ni halisi, ilikuwa ni ngumu kuelewa kwa sababu alikuwa hajazoea kuiona nuru hiyo. Huo ndio mfano ulioeleza namna ambavyo nafsi ya mwanadamu hupotea na jinsi ambavyo falsafa huhitajika ili kurudisha ukamilifu wa nafsi hiyo. Na hilo ndilo linaloweza kuelezea Afrika iliyopotea kwa uhalisi wake na kwa undani wake. Afrika ambayo tunaishi hivi leo ilipoteza kuishi kutokana na nafsi yake na asili yake. Na mambo yanaonekana katika Afrika au yale yanayoonyeshwa mbele ya Afrika ni madhaifu na mapungufu kadha wa kadha ambayo yanaonekana mbele ya upeo, akili na fahamu za Waafrika, na ambapo majawabu yake hayatokani na nafsi au asili ya Afrika, na badala yake mapendekezo kadha wa kadha ya ufumbuzi wa matatizo hayo hutolewa kutokana na mawazo ya wageni ambao hawana asili ya Afrika. Hivyo Afrika ilipoteza kuishi kutokana na nafsi yake na asili yake, na hata ufumbuzi wa mambo kadha wa kadha hautokani na nafsi ya asili ya Afrika. Hivyo Afrika ilipotea ikaishi gizani, kama ambavyo watu wale waliofungwa katika pango na wakaona vivuli pekee, ndivyo ambavyo Afrika pia ilifungwa katika pango la utumwa wa kuona madhaifu na unyonge wao bila kuona ukubwa na thamani kubwa ambayo ipo ndani ya nafsi zao. Kwani wale ambao hawaishi kutokana na nafsi zao na asili ya nafsi zao, watu hao ni watumwa, na watu hao hawawezi kuishi katika uhalisi, bali wamepotea, kwani wanachokiona katika taswira ya nje ya mfano sio vitu halisi, na hayo huwaweka katika utumwa, na hayo wafanya kuwa duni na wanyonge. Hivyo kwa maana hiyo Afrika ilipotelea gizani. Afrika ilikuwa katika namna ambayo haiwezi kutumia nafsi yake na asili yake. Hiyo ndiyo Afrika iliyopotea, na mashujaa hao walifanya kila lililowezekana, wakitanguliza nafsi ya Afrika mbele na kuonesha thamani ya nafsi ya Afrika na kujaribu pia kuishi kwa nafsi ya Afrika.
Hayo yote yalikuwa makosa mbele ya mawazo ya wageni ambao waliona Afrika ni duni na dhaifu, na hilo ndilo lilopelekea hatua zingine zikachukuliwa zilizosababisha kupotea kwa maisha ya mashujaa hawa wa Afrika ambao walitanguliza nafsi ya Afrika. Nafsi ya Afrika ni nafsi tishio zaidi katika ulimwengu, na hili litajadiliwa katika makala inayofuata itakayokuonyesha kwa nini nafsi ya Afrika ilikuwa tishio zaidi na kwa nini kujitambua kwa nafsi ya Afrika ndio jambo ambalo ni tishio zaidi kwa wageni kuliko hata kuzuiliwa kuchukua rasilimali kutoka Afrika. Nafsi ya Afrika ni nafsi tishio zaidi.